Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali Gerson Msigwa amesema serikali ya awamu ya sita imepiga hatua kubwa katika kutumia teknolojia ya kusimamia uhifadhi, ukusanyaji wa mapato, utangazaji wa utalii na fursa za uwekezaji ndani na nje ya nchi. Akizungumza katika Hifadhi ya Taifa ya Mikumi mkoani Morogoro, Msigwa ameeleza kuwa serikali imefanikiwa kutatua migogoro ya ardhi katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Hifadhi ya Taifa Tarangire na kijiji cha Kimotorok, Serengeti na vijiji 7 vya wilaya ya Serengeti, Ruaha na vijiji vya Mbarali pamoja na hifadhi ya milima ya Mahale na kijiji cha Kalilani. Aidha, ameweka wazi kuwa zaidi ya wakazi 3,500 wa kata ya Nyatwali, wilaya ya Bunda mkoani Mara wamelipwa fidia ili eneo lenye ukubwa wa ekari 14,250 liunganishwe na Hifadhi ya Taifa Serengeti kwa umuhimu wake wa kiikolojia na uhifadhi wa wanyamapori. Msigwa pia amesema kwa idadi ya watalii wanaotembelea hifadhi za taifa imeongezeka kutoka 1,618,538 kwa mwaka 2022 na mwaka 2023 hadi 1,863,108 kwa mwaka 2023 na mwaka 2024. Ongezeko la watalii ni 244,570. Kutokana na hilo, amesema serikali kupitia TANAPA imekusanya zaidi ya shilingi bilioni 410 ikilinganishwa na lengo la shilingi bilioni 382 kwa mwaka wa fedha 2023 na 2024.
Utalii katika hifadhi ya taifa peke yake tumeendelea kuongeza idadi ya watalii na watalii wameongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, takwimu za 2023 2024 idadi ya watalii zinaonyesha kwamba 2023 24 walikuwa 1,863,108 waliotembelea hifadhi za taifa. Na hiyo ni hifadhi za taifa. Idadi hii imeongezeka ikilinganishwa na watalii 1,618,538 waliotembelea 22 mwaka 22 23. Sasa ongezeko hili ni la watalii kama 244,570, ni sawa na asilimia 15. Lakini pia kwa mwaka wa fedha wa 2024 25 shirika linakadiria kupokea watalii 1,848,759, ambapo katika kipindi cha kifupi tu, haya ni matarajio. Sasa katika kipindi kifupi tu cha miezi 6 kati ya Julai na Desemba tumeshapokea watalii 1,146,438 ambao wametembelea hifadhi zetu za taifa TANAPA. Sasa hiyo ni miezi 6 tu. Katika miezi 6 tayari tumeshafika asilimia 62 ya mwaka mzima. Maana yake ni kwamba tukiendelea hivi tunaweza kwenda zaidi ya watalii milioni 2 katika kipindi cha mwaka huu wa 24 25. Na hii ni kwa hifadhi tu hizi za TANAPA. Ukijumlisha na maeneo mengine idadi yetu inaweza ikafika hata 2500 huko. Kwa sababu hapo hatujajumlisha eneo letu maalum la Ngorongoro, hatujajumlisha mapoli yetu ya akiba huko, hatujajumlisha maeneo mengine yetu ya utalii. Maanake nchi yetu tunasahau, hata sisi wizara yetu ya sanaa inahusika na sanaa, utamaduni na michezo. Yaani ukiacha hii ya habari, na sisi pia tunaleta watalii. Tutakuwa na CHAN mwaka huu, tutaleta watalii wengi. Tutakuwa na AFCON 2027 tutaleta watalii wengi. Sasa hatuongezi tu idadi ya watalii, tumeanza kuona pia na matokeo makubwa katika ongezeko la mapato. Katika kipindi kilichopita mapato yetu tumeongeza sana. Sasa hivi tunazungumza mapato ya takriban shilingi trilioni 7.5 ambayo tumeyapata kupitia watalii ambao wanakuja kwenye hifadhi zetu, ikilinganishwa na chini ya shilingi trilioni 3 ambayo tulikuwa tunapata kabla. Trilioni 3, trilioni 2 ilikuwa kiasi kidogo, lakini sasa tumeshafika trilioni 7.5. Haya ni mapato makubwa ambayo tunapata kupitia utalii, na hii ni matokeo makubwa yanayotokana na uwekezaji mkubwa tunaofanya. Kwa sasa TANAPA pekee kwenye ongezeko hili la watalii kwenye kipindi cha Julai mpaka Juni, kama nilivyosema, tumeweza kukusanya pia fedha nyingi. Kwa TANAPA peke yake tumeongeza mapato katika kipindi hicho cha mwaka mmoja kutoka shilingi bilioni 382.3 tumefika bilioni 410, ni ongezeko la asilimia 7. Mapato haya yameongezeka kutokana na uwekezaji mkubwa ambao tumeufanya kama nilivyosema.
Sasa kunafunga kazi moja katika mwaka huu wa 2024/25. Sasa serikali kwenye mwaka huu kupitia TANAPA imekadiria sasa kuongeza. Maanake hapa tumeongeza katika kipindi kilichopita hadi kufika bilioni 410. Sasa kwenye mwaka huu tumekadiria kukusanya shilingi bilioni 430.9 katika mwaka huu wa 24/25 tutakapokuwa tumemaliza mwezi Juni. Nimesema kubwa kuliko yote, lakini mpaka Juni katika miezi 6 hii tayari tumeshakusanya kupitia TANAPA shilingi bilioni 325.1. Maana yake ni nini? Tukiongeza miezi mingine miwili tutafika bilioni zaidi ya 650. Tutavunja rekodi. Makadirio yetu yalikuwa ni bilioni 330, lakini hapa sasa kama tutakwenda hivi tutapata matokeo kama haya kwenye nusu nyingine, maana yake tutafika bilioni 650. Hicho ni kiwango kikubwa na ni uwekezaji mkubwa, na haya ndio majibu makubwa ya uwekezaji unaofanywa na serikali, majibu makubwa ya maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mama mwenye maono, shupavu, mjanja, makini na anayejua wapi pa kutumbua maji ya uzima. Unajua maji ya uzima yamening'inia sehemu fulani hivi, panahitaji mtu anayejua yako pale na sio anayepotea na kwenda sehemu nyingine. Akienda kutumbua pale anakuja. Dr. Samia Suluhu Hassan anajua, na ndio maana tunapata matokeo haya. Kama tunavunja rekodi kwenye TANAPA, tutavunja rekodi kwenye Ngorongoro, tutavunja rekodi kwenye mapori yetu ya akiba, tutavunja rekodi kwenye hifadhi zetu za misitu NFS. Lakini pia tunakarabati vile viwanja vya ndege 11. Niliwahi kuambia, najaribu kwenda haraka haraka ili tuangalie na mambo mengine. Lakini pia tumenunua mitambo takriban 59 ya kuboresha miundombinu ya usafiri ndani ya hifadhi zetu kupitia mradi wetu ule wa TCRP, ambapo tunanunua motor grader, tumenunua compactor, tumenunua loader, tumenunua malori, excavators, bulldozers, siwezi kutaja vyote hapa. Tumenunua mpaka magari ya sinema kwa ajili ya kuelimisha wananchi kule vijijini, na kupitia mradi huu tunatumia shilingi bilioni 27.9 kwa ajili ya kununua hii mitambo ili iweze kunufaisha kurekebisha miundombinu yetu iliyopo katika maeneo ya hifadhi. Lakini pia kama mtakumbuka, kulikuwa na fedha za mradi wa Uviko 19 tulipata kwenye hifadhi zetu takriban shilingi bilioni 17.8 ambazo pia tunazitumia kuimarisha miundombinu na kutengeneza maeneo ya kwetu ya hifadhi, kuweka huduma kama maji na mengine mengi, ili watalii wetu wakija huku basi wafanye utalii kwa usalama. Kukua kwa sekta ya utalii ni kukua kwa uchumi wa Tanzania. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, uchumi wetu kwa takwimu za sasa unakuwa kwa wastani wa asilimia 5.4. Tulitarajia ingekuwa 5.1, unakuwa kwa 5.4. Kwa sababu kuna sekta ambazo zimefanya zaidi ya tulivyotarajia. Mojawapo ni utalii. Kwa hiyo tunafanya vizuri, lakini tafsiri yake nyingine barani Afrika tunawaambia kwamba Tanzania ndio kitivo cha utalii. Tunawaambia kwamba Tanzania ndio kituo cha utalii wa Afrika. Na sisi Tanzania kuna tafiti zimefanyika zinaweza zikawa challenged, lakini tumeshataja tajwa mahali kwamba tunaweza tukawa tuko ndani ya nchi 5 zenye vivutio vingi vya utalii duniani, sio Afrika, duniani. Hapa Afrika hamna tunaweza kuwa tunaongoza. Ngiri maarufu kwa jina la Kasongo. Kasongo ni hivyo kile Kasongo yeye. Sawa, sisi tunatunza wanyama wote. Ngiri sio kati ya wanyama ambao wako hatarini kutoweka. Tunao ngiri wengi kwenye hifadhi zetu, tunaendelea kuwalinda kama wanyama wengine. Sasa mengine maana kuna ukisoma kwenye mitandao kuna mtu ana page inaitwa Nature is Brutal. Ngiri Kasongo mjanja anakimbia kweli, piga chenga kweli simba kule, lakini ndio chakula cha simba huko kwenye hifadhi. Wako wengi, hatuna hatari ya kutoweka. Kukiwa kuna hiyo hatari tutawalinda, lakini kwa sasa tunao wa kutosha kwenye hifadhi zetu karibu zote, wanakuwa vizuri. Tumetengeneza mazingira kwa sababu lazima wawepo. Wasipokuwepo simba watapata shida ya chakula. Simba, chui na wanyama wengine wanaokula nyama watapata shida ya chakula. Kwa hiyo wapo wa kutosha na hawana hatari ya kutoweka.